Naomba nizungumze mambo manne peke yake. La kwanza nizungumze juu ya upatikanaji wa madawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tunafahamu serikali imefanya jitihada kubwa sana hasa katika swala zima la upatikanaji wa madawa. Taarifa iliyosomwa hapa na Mheshimiwa Waziri lakini na kamati inaonyesha tumekwenda karibia asilimia 89 kwa mwaka 2017-18. Hii ni hatua moja kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe Mheshimiwa Waziri, bado liko tatizo kule kwenye jamii. Watu wengi sana hawaelewi hizi dawa muhimu tunazozizungumza ni zipi, lakini dawa ambayo inapatikana kwenye zahanati, unaweza dawa ambayo inapatikana hospitali ya wilaya unaweza usiipate kwenye kituo cha afya au kwenye zahanati. Sasa niombe wizara ichukue jambo hili kama sehemu ya utatuzi na elimu kwa jamii, itengeneze utaratibu kuanzia ngazi ya zahanati, ieleweke mtu anayekwenda kwenye zahanati ziko dawa za aina gani atakazozipata, akiwa kituo cha afya atapata dawa ya aina gani, na hospitali ya wilaya atapata dawa ya aina gani, kwa sababu hili linatukumba hata sisi. Mwananchi anaweza kupiga simu, yuko kwenye kituo cha afya, anasema dawa hii hakuna, lakini ukweli ni kwamba dawa ile wakati ule pale alipo sio sehemu yake. Sasa hii lazima tujitahidi sana kutoa elimu ya kutosha ili muweze kutusaidia tuepuke matatizo mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu juhudi kubwa zinazofanywa na serikali bila kuangalia motisha au haki za watumishi kule waliko na wanazozitegemea, na zingine sio kubwa sana Mheshimiwa Waziri. Kwa mfano ni kuombe sana zile allowance za uniform zinazopatikana kwa mwaka, lakini pia allowance za likizo zao, lakini pia on call allowance. Haya ni mambo ambayo yatatusaidia kuboresha zaidi huduma zetu za kiafya, hasa kwa watumishi ambao hawa watumishi ni wengi sana, lakini pamoja na kazi kubwa wanayoifanya, Mheshimiwa Waziri, tunaamini kabisa kwamba tukiwatazama na wao kwa jicho jingine kwamba ni sehemu ya na Mheshimiwa Waziri, kazi hii ni kazi ya wito. Kazi ya wito, ukipata stahiki zako ambazo ziko kwa mujibu wa sheria, na wewe utaifanya kwa malengo yale yale uliyojiwekea na utakuwa umepiga hatua sana. Lakini nikushukuru Mheshimiwa Waziri, kwenye hotuba yako umeonyesha moja ya kipaumbele ni kuhakikisha unaboresha miundombinu ya hospitali. Mheshimiwa Waziri, hili ni jambo kubwa sana. Miundombinu ya hospitali zetu nyingi kwa muda mrefu imekuwa sio rafiki, lakini kwa sasa umejitahidi sana kwa kufanya jambo hili. Na hapa nazungumzia kuanzia kwenye ngazi ya zahanati, ngazi ya vituo vya afya, lakini hospitali za wilaya na hospitali za rufaa za mikoa. Mheshimiwa Waziri, mimi Mwanza, jimbo langu la Nyamagana ndipo ilipo hospitali ya rufaa ya mkoa, hospitali ya Sekou Toure. Lakini ndipo ambapo nina hospitali ya wilaya ya Nyamagana ambayo iko Butimba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na hospitali yetu ya Sekou Toure. Hospitali hii mwenyekiti, imekuwa ni hospitali tegemeo, lakini imekuwa ni hospitali kubwa ya muda mrefu. Na mimi nikushukuru sana, umeiangalia kwa muda mrefu, muda mfupi uliokuwepo, hospitali yetu kwa sasa imeboreka sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, hatuwezi tu hospitali hizi zikaboreka bila kuangalia umuhimu wa watu ambao wamefanya kazi kwenye maeneo haya. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Waziri, nimpongeze sana ndugu yangu na rafiki yangu Dr. Leonard Subi ambaye amekuwa RMO pale, lakini nimpongeze katibu wake ndugu Temba, niwapongeze na waganga wafawidhi, mama yangu Onesimo ambaye leo ni mstaafu, lakini dada yangu Bahati Msaki ambaye sasa anashikilia nafasi ile. Mheshimiwa Waziri, bila uficha ni kwamba hospitali hizi pamoja na wataalamu tulionao, bila kutumia weledi wao na ubora na moyo wao wa dhati wa kujitoa, mazingira ya hospitali haya hayawezi kubadilika. Leo ukienda hospitali ya Sekou Toure ni sawa unazungumza hospitali tofauti kabisa na ilivyokuwa miaka mitatu huko nyuma iliyopita. Hii ni pongezi kubwa kwa watumishi wote, lakini jitihada zinazofanywa na serikali, lakini utashi wa watu wenyewe waliopewa jukumu hili. Na nimeambiwa Dr. Subi amepanda daraja kidogo. Nikupongeze sana kwa sababu jitihada alizozifanya Sekou Toure anastahili na sifa hiyo, anastahili kuenda hapo alipo leo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maboresho makubwa haya ya hospitali ya Sekou Toure ambayo kwa kweli ni hospitali ya kanda ya kimkoa, tunaitegemea kwa nguvu nyingi, ni kuombe sana, liko jambo moja pamoja na ubora huu, hospitali hii haina CT scan, Mheshimiwa Waziri, na sote tunafahamu tukiongeza CT scan kwa sasa Mapato yaliyoongezeka kutoka shilingi 30 milioni kwa mwezi mpaka 120. Leo ukiongeza CT scanner utakuwa umeiongezea uwezo mkubwa. Lakini kingine, tuongeze madaktari bingwa kushughulika na matatizo ya kibingwa ili wawepo kwa wingi waweze kusaidia umma wa watu zaidi. Na hii ni sambamba na jengo tunalolijenga sasa hivi kwenye hospitali ya Sekou Toure. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana, tumepata bilioni 1 kwa mwaka huu, imefanya kazi kubwa, na mkoa wa Mwanza ni moja kati ya mikoa 8 ambayo kwa kweli imetajwa katika matatizo ya vifo vya mama na mtoto. Kwa kukamilika kwa jengo hili kwa wakati, kutakuwa tumetusaidia sana kuhakikisha kwamba vifo vya mama na mtoto ambao ni sehemu ya kipengele chako Mheshimiwa Waziri, utakuwa umetusaidia, lakini utakuwa umesaidia wamama wa mkoa wa Mwanza na wale wa mikoa ya jirani kuja kupata huduma hizi kwa kiwango cha hali ya juu, tukiamini mpango huu wa malipo kwa ufanisi utakuwa na tija na utatoa matunda ambayo ni stahiki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze juu ya habari ya uboreshaji wa huduma za afya kwenye hospitali zetu za wilaya. Tunayo hospitali yetu ya wilaya ya Nyamagana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali hii ilianza miaka mingi ikiwa kama zahanati, ikapandishwa daraja kuwa kituo cha afya na sasa ni hospitali ya wilaya. Ukweli usiofichika, nirudie tena kusema, watumishi hawa madaktari, wauguzi na wakunga wanafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, hospitali hii miaka miwili iliyopita, kabla hatujawa na dawa za uhakika, kabla hatujawa na uhakika wa kukabiliana na kushughulika na
Asante.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.